Wao, wifi yangu huyo, umeamka salama mama?
Ndiyo wifi, nimeamka salama ila najisikia kichefuchefu yani. Yani nimetapika kweli yani.
Ah, wifi na wewe jamani. Pole, hiyo ndo safari ya kuitwa mama wifi yangu. Yaani huo ndo umama wenyewe sasa. Ila wifi mwenyewe kunifurahisha jamani. Yaani kakaangu mpaka ameanza kuzeeka. Hata mtoto wa kusingiziwa hamna. Lakini umekuja tu juzi na umefanya mapinduzi makubwa humu ndani. Unaenda kunifanya naitwa anti jamani. Yaani mtoto mwenyewe kunifurahisha wewe.
Yani ndio hivyo wifi, yani kichefuchefu kinanisumbua. Yani sijalala kabisa yani. Yani mpaka nimeshaanza kuchoka. Afu naogopa kulala mwenyewe, yani inabidi tu niwe nalala tu na mume wangu kwa kweli. Kwa sasa hivi na hii hali yangu. Siwezi kabisa kulala mwenyewe.
Ngenge ngenge ngenge. Unamaanisha nini unaposema maneno hayo? Unamaanisha nini nakuuliza? Huwezi kulala mwenyewe unamaanisha nini? Hujui kama tupo wawili au? Ni mazabu yanaendelea kama kawaida, umesikia dada? Alafu wewe ndo mwanamke wa kwanza kuwa na mimba au? Alafu na uhakika kwamba hiyo mimba sio ya mume wangu. Na uhakika.
Dada, kisirani cha nini? Wewe unajua kabisa wajawazito tunavyokuwaga. Aha, nimesahau kweli. Utajuaje sasa na wakati hata hujawahi kuwa mjamzito? Ndo tutaona sasa kama nitalala mwenyewe au nitalala na mume wangu.
Wifi, usibishane na huyo, utapata makasiriko bure. Si unajua tena wewe na hali yako hiyo. Nenda tu jikoni, nimechemsha mayai, sijui utapendelea au nikaange.
Yaani wifi, yani sitaki kabisa mayai. Kama kuna sausage sawa, lakini mayai. Ehe, niambie. Maana sio kwa jambo hilo. Mpaka umeshindwa kuniambia kwenye simu. Kuna nini tena?
Kwangu visa vishi. Yaani kama shetani kaamua kusimama na mimi mwaka huu. Ninavyokuambia, mke mdogo ana mimba.
Eh? Wewe una uhakika au wewe umejuaje kwanza?
Kuwa na uhakika sina uhakika, maana sijampima mimi. Ila yeye mwenyewe ndo kasema.
Oh, kwisha wewe shoga yangu. Eh? Bwana ukae naye miaka yote hiyo hata kumzalia hamna. Leo hii aje tu aingie mtu amzalie. Yaani wewe una chako. Masuala ya kuzaa, masuala ya mimba ni mambo makubwa hayo. Yaani ni mambo makubwa sana shoga yangu. Hilo jambo usilichukulie kwa wepesi. Hilo ni jambo kubwa.
Nakwambia nimechanganyikiwa vipi? Yaani Mwajuma mimi sina pa kuanzia. Yaani nimechoka. Na ndo visa na vitimbi vimezidi mle ndani. Yaani ninavyokuambia, hii ni zamu yangu ya kulala na mume. Lakini kale kabinti sasa kanavyong'ang'ania kulala na huyu mwanaume, kanajisingizia eti mara naumwa, mimba sijui ni nini, yani hapa na mwanaume anamsikiliza, yani mwanaume kashaanza kabisa kubadilika. Sasa sijui nitafanyeje.
Ila Mwajuma, rafiki yangu, acha kujiweka kizee. Mbona hata hujazeeka hivyo? Wewe kama unaona hiyo ndoa inakushinda, si uachane nayo. Utapata mwanaume mwingine, utaolewa. Unang'ang'ania kitu gani kwa yule babu? Yule baba mtu mzima au ndo pesa mwenzangu? Omba talaka yako uondoke. Kitu gani kujizeesha kwa yule mwanaume?
Nikategemea utanipa ushauri wa maana, ndo unaniambia hivyo? Mi kuachika siwezi. Yule bwana nampenda na nimetoka naye mbali. Kwa hiyo kuachika siwezi. Jua kwanza hilo. Wewe niambie mengine yote lakini kutoka pale.
Unampenda, unapenda pesa zake.
Mi nampenda. Labda huyo mke mdogo ndo anapenda pesa zake, lakini mi nampenda yule bwana.
Kwa hiyo unampenda, hata kumsaliti huwezi. Mimi cha kukushauri shoga yangu, kwanza mwanaume kanaye miaka yote hiyo, kwani usimshikie mimba? Au una tatizo shoga yangu? Yawezekana kale kabinti mimba sio ya mume wako. Kwa hiyo nawe tafuta mimba nje, tafuta dogodogo ujifurahishe, ubebe mimba umpe mumeo umfurahishe. Unategemea nini? Mjini shule, shauri yako. Yawezekana wewe mume wenu hana uwezo wa kuzaa.
Hapo kama umenena hivi. Yaani hapo sasa ndo unakuja kuja. Inabidi na mimi nifanye mpango nipate mimba. Yaani hapo ndo umenishauri sasa.
We fanya hivyo, lakini hakikisha sio mwanaume pale mtaani kwenu. Si unajua tena Uswahili.
Mi nimeshajua cha kufanya, wala hata usijali. Niachie mimi, mbona kazi rahisi hiyo? Hey, kumekucha tena. Nikisha kuonaga na hayo mawigi tunajua wewe kwisha. Kwenye ulevi kwenda kuzurura. We ni mke wa mtu ujue Mwajuma. Unaelekea wapi?
We kama nani unaniuliza? Hey. Uzuri mmoja Mungu kakubariki, una mawifi wawili. Haya, mchunge huyo huyo wifi yako, sio mimi. Tena iwe mara ya mwanzo na mwisho kuniuliza upumbavu kama huo. Muone. Ukishakula bure na kushiba basi unajisahau sana wewe.
Hii usiulize, sasa unakasirika nini? Kwani mimi ndo nimekuambia usiwe na mimba? Kwani mimi ndo nimekuambia uwe mgumba? Aka
Mgumba mwenyewe, mbona huna hata mtoto? Mlete mwanao tumuone sasa.